Hii ni mara yangu ya kwanza kabisa kuja Mwanza.
Okay.
Yeah. Nimekuja kwa ajili ya hoteli moja inaitwa Gold Fest.
Okay.
Yeah. Nimejisikia tu furaha kuja Mwanza basi kwa sababu sijawahi kufika, ni hivyo. Yeah.
Okay, na shughuli, I mean event gani ambayo utaifanya Mwanza?
Itaonekana kuna show ambayo inafanyika pale katika ukumbi wa hoteli ya Gold Fest.
Okay.
Yeah.
Na utakuwa Mwanza kwa muda gani?
Yani kuanzia leo Ijumaa na Jumamosi.
Okay.
Yeah.
Unawaambiaje watu wa Mwanza ambao wanakutazama sasa Pierre amefika Mwanza?
Konki Fire, Konki Liquid, Pierre number 1 ndani ya Mwanza. Tukutane leo ndani ya Gold Fest. Hatari Fire.
Chia. Bado umetisha sana. Kuna lingine bro ziada?
Yeah, mimi nataka kujua bata za Dodoma zilikuwa vipi, kwa sababu wewe tunakujua ni mtu wa bata, na Dodoma hali ilikuwa vipi?
I say Dodoma kama Dodoma itabaki kuwa kama Dodoma. Yani mambo yalikuwa ni hivi kabisa ndani ya bunge na nje ya bunge, mambo yalikuwa ni poa kabisa.
Ni mbunge gani uliyemkubali pale ukumbi wa Dodoma?
Ni wote karibuni wote nimewakubali na wao wamenikubali pia. Yeah, it's okay.
Fresh.
Ndio vikao vya kwanza umeingia pale bungeni kama mgeni, nini umejifunza pale bungeni?
Hakuna mambo mengi nimepata idea fulani, kuna vitu ambavyo vimeweza kunijenga kwa sababu nimeweza kuingia katika sehemu ambayo tukufu kabisa, takatifu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimenijenga.
Labda unaweza ukatudokezea chochote kile.
Bado si ni bado sana, siwezi kudokeza kwa haraka sana.
Ukikutana na rais leo akakuita, una nini cha kumwambia kuhusu sanaa yako?
Nitapokutana naye ndo kuna kitu nitaongea naye, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinatoka venyewe automatic. Sio kwamba unapangilia, hapana, vinatoka venyewe. Yeah, ndio maana nikaitwa Konki Fire, Konki Liquid. Atabaki kuwa juu.
Mara ya mwisho ulitumia bia ngapi?
Mara ya mwisho kutumia bia ngapi? Mimi haina mara ya mwisho. Siku zote mimi nakunywa bia nyingi tu.
Kiwango chako cha mwisho?
Nakunywa 30, 28, 29. Yeah, ni hivyo.
Au sio?
Yeah.
Bana basi poa bro. Tutakutana baadaye.
It's okay, it's okay.
Kwanza kabisa Pierre Konki Liquid Fire, karibu sana Rock City. Tuambie unalionaje jiji la Mwanza?
Yeah, nimekaribia Mwanza, ni mji mzuri. Wakazi wa Mwanza watarajie kumuona Pierre Konki Fire, Konki Liquid. Mwanza nimeiona iko amaze kabisa. Yani iko hivi kabisa, ni poa kabisa.
Umejipambanua kama mtu fulani hivi wa gambe, mtu wa bata. Huoni kwamba kama unatengeneza taifa la watu fulani ambao labda ni wala bata tu lakini sio wachapakazi?
Huwezi kula bata pasipo kuchapa kazi. Unachapa kazi uweze kula bata. Unakulaje bata pasipo kufanya kazi? Unawezaje kwenda hotelini kuagiza chakula kama huna kitu mfukoni? Ya, kwa hiyo ili uweze kula bata unatakiwa uchape kazi.
Pierre ana mke?
Pierre iko single, iko single kabisa.
Ana mpenzi?
Pierre bwana, yani mimi kama mimi sina kishtobe, sina bibi njonjo wala mpenzi.
Watoto wa kike ambao huwa wanakusogelea, tunaona kwenye mapicha, kwenye manini unakula nao bata nini na nini, hawakusumbui?
Wananisumbua lakini huwa namalizana nao, naachana nao hapo hapo, kuna kula bata hapo hapo naachana nao.
Pierre ni mtu wa gambe mpaka mida mibovu. Je, unaamka saa ngapi asubuhi?
Mimi kuamka kwangu naamka kuanzia saa 4. Saa 4 asubuhi ndio nakuwa naamka, natafuta supu nzuri ya samaki hasa kule kwetu Dar es Salaam, katika baa yetu ile ya Liquid huwa tunakula sana samaki kutoka Mwanza. Na wateja wa pale wanapenda sana samaki wa Mwanza. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nimetokea kupenda sana. Nikifika pale huwa lazima niagize samaki wa Mwanza yule mkubwa kabisa na supu yake ile. Kwa hiyo nikigonga ile afu nikipiga na maji yangu kwa wingi, yani nakuwa niko okay kabisa, piga na juice na nini, nikipumzika mambo yanakuwa hivi.
Watu walitegemea kwamba Pierre kwa sababu ilikuwa ndio safari yake ya kwanza kuja Mwanza, basi cha kwanza angeweza kuibusu ardhi, labda angefanya chochote kile kwa ardhi ya Mwanza. Labda kuna chochote kile ambacho umekifanya sisi hatujakiona pale airport.
Sababu sio kwamba hamjakiona, ni mara yangu ya kwanza kuingia Mwanza, kwa hiyo niliingia kama na mshangao fulani hivi. Kuona milima na nini, lazima nishangae kwa sababu sijawahi kufika jiji la Mwanza. Make nimeona nyumba ziko karibu karibu kabisa na ziwa. Ziko karibu na ziwa kabisa kule, nikasema jamaa kule ni hatari fire. So wanapatwa na baridi sana kule. Hatari fire.
Hujafikiria labda siku zijazo uweke makazi yako Mwanza, au labda wakati mwingine sawa unakuwa unafanya shughuli zako Dar es Salaam, labda kuwa na makazi Mwanza?
Kwa ajili, kwa sababu navyo jinsi tembea huku na huku, ipo siku sehemu nitakuja kupata Mwanza au wapi, popote pale. Huwezi kujua. Naweza kaa ndio nikaa nimefika hapa Mwanza. Yeah.
Mtu au watu gani unawachukia?
Pierre kama Pierre, hakuna mtu yoyote naomchukia. Mimi na upendo wa kila binadamu. Kwa hiyo sichukii mtu, huwa napenda mtu. Kwa nini umchukie binadamu mwenzako? Binadamu mwenzako huyo ni Mungu.
Kitu gani huwa kinakukwaza hasa kwenye sehemu za burudani?
Kitu ambacho kinanikwaza mimi labda watu wanapokuwa nakula starehe alafu wanakuwa wanagombana. Sasa kile mimi huwa nachukia, sipendi mambo kama, kwa nini mnagombana? Umekuja kufanya starehe, umekuja kugombana. Pale ni kula gambe, mfurahi, mcheke, mcheze mziki, mambo yanaenda. Sasa sio tena wewe ugomvi, mikiki mikiki.
Hapa nchini wewe ni shabiki wa timu gani?
Nashabikia timu ya Taifa Stars. Timu ya Tanzania Taifa Stars, kwa maana mimi si Mtanzania, mimi ni Mtanzania. Kwa hiyo nashabikia timu ya Taifa Stars. Ati nini? Ni Mwanza, lamba unyayo, ni hatari fire, Konki fire.
Kwa jina naitwa Peter Henry, ni meneja wa chakula na vinywaji hapa Gold Crest Hotel. Siku ya leo na kesho tumeandaa kumleta Mheshimiwa Pierre Liquid Konki Fire kwa ajili ya wanamwanza, na hii siku mbili atakuwepo hapa kwetu kwa ajili ya kukaa na wateja wetu wa wanamwanza wote na watu wa sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kuja kula, kunywa na kufurahia huduma za hapa Gold Crest Hotel kwa ajili ya wanamwanza wote. Kwa hiyo Mwanza wote tunaikaribisha, karibuni. Kuna tunaanzia level 8, then baadaye tutaenda Club Rock Bottom kwa ajili ya kula bata. Kwa hapa level 8 tunapoanzia ni sebleni, kwa hiyo hakuna kiingilio. Kiingilio hapa ni kula na kunywa basi na kufurahi na Pierre, tunapiga picha, selfie na kila kitu. Lakini baadaye tunapokwenda klabu pale tunaenda kuchangia sasa mlangoni. Tunalipa shilingi 10,000, tunaingia ndani, tunaendelea kupata huduma nzuri ya mziki, vinywaji, vyakula tena viko kule klabu, na Pierre mwenyewe atakuwepo kule klabu mpaka asubuhi kwa hizi siku mbili, leo na kesho.
Kwa nini mmemchagua Pierre na si msanii mwingine?
Pierre baba sasa hivi ndio yuko juu sana, yani mzee yuko juu mbaya kabisa, afu ni mtu wa watu. Jamii yote inamkubali na kila mtu anamtaka Pierre. Yani sasa hivi Tanzania ukisikia mtu anatakana ni Pierre tu. Sasa sisi tukaona Mwanza hii tumlete jamaa, tule naye bata, tufurahi wote pamoja. Na ukizingatia sasa Pierre mwenyewe hajaifika Mwanza tangu azaliwe, hii ndio mara yake ya kwanza. Kwanza jamaa yuko kwenye ndege tu anaanza kuona mawe makubwa, anaona ziwa, anashangaa, jamani huku ni wapi? Kaambia mzee huku ni Mwanza, karibu Mwanza. Kwa hiyo jamaa amefurahi sana kuwepo Mwanza, sana sana sana. Kwa hiyo baadaye tutakutana watu wote leo na kesho, tukae na Pierre, piga maselfie ya kutosha, piga mapicha ya kutosha, tuenjoy, tule, tufurahie muziki na kila kitu. Gold Crest iko pale juu kama kawa.